Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiyai sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam na alize na sahabaze na waumini wote watakayefuata mwenendo wa mtume. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa waumini hao, Allahumma amin. Ndugu zangu waumini, leo tena katika kipindi chetu Mwangaza, mwangaza wa maisha, kuangazia jamii. Leo basi tuna mada gani? Leo tunataka tuzungumzie jambo linaitwa mkiingereza upbringing, malezi ya watoto. Maana hii itakuwa ni faida kwetu sote, maana wazazi wote wakisikia hili watajua wafanyie kipi kwa watoto wao ili wapate malezi mema. Tunaanza moja kwa moja kwanza na jambo la kwanza, how to treat them, kuwalea. Tunawashikaje watoto wetu? Tunawaleaje? Kwa mfano, wazazi wengi wamefeli kwa jambo la kupiga watoto sana, mpaka wanaofanya watoto wanakuwa sugu. Mtoto anakuwa traumatizing kichwa, haelewi, anaona kama maisha ni magumu, hadi jua ile traumatize inamfanya hata shule anakuwa na feli, anakuwa na hofu sababu ya kipigo kikubwa. Na kuhusia, nikihusia nafsi yangu ya kwamba malezi ya watoto si kwamba kupiga ndiye kuongoza, la. Mtoto unaweza kumwambia na akakuelewa kwa njia ipi? Unaanza toka angali mdogo, ukawa unamfunza katika kuzungumza naye. Anapofanya kosa, unaumwita, unafunga uso wako, unamwambia hili ni kosa. Sio lazima kumpiga. Unapompiga unamuumiza, na baina ya wazazi wameleta chuki kubwa na watoto wao sababu ya kule kumpiga mtoto. Mtoto sio kumpiga haswa, unampiga pale kwenye unaona kama kosa amelirejea mara nyingi tena na tena na tena. Sio kosa lidogo kofi, sio kosa lidogo kumpigisha magoti, sio la, haipendezi kabisa katika malezi ya watoto. Ni vyema mtoto kumwita na kumwelewesha na atakuelewa vizuri sana, kwa sababu mtoto huwa anaangalia sana wazazi, anaangalia unavyomchukulia, anapofanya kosa na anaangalia anavyofanya kizuri. Sasa katika malezi, mtoto anapofanya jambo nzuri, mfano wageni wameingia, amesema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ameambia karibuni, aidha nikaenda kufungua mlango akaribisha vizuri, msifu kwa kile kitu ambacho alikifanya, sababu ile sifa inampa nguvu, na kesho tena utaona anafanya zaidi. Akiona wageni asalamu alaikum, sababu anajua mama yangu amenifunza kutolea wageni salamu ni jambo lizuri. Anataka ile sifa, na kule kutaka sifa hiyo vinamfanya aanze kuchukua malezi vizuri ya Kiislamu na malezi ambayo ni ya maadili. Pia sana haswa mfunze mtoto anapokwenda sehemu ajue jinsi ya kupisha hodi, asiingii sehemu kama mwenye anaingia kwenye toilet, no, ajue kama hapa ni lazima nipishe hodi. Mtoto gisi umleavyo ndivyo akuavyo. Malezi utakayompa yuko mdogo, na ndio gisi akiwa mkubwa atakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo anza kumpa malezi bora, anza kumpa malezi bora, muoneshe hili ni libaya, hili ni lizuri. Ukifanya hivi nitakuwa proud na wewe, nitakuwa na furaha sana na wewe, na nitakuuzia sweet, nitakuuzia biscuit, na ukifanya hivi utakuwa umenichukiza sana, wallahi atafuata na atapenda sana. Ama tukiingia kiimani, gisi ya kumlea mtoto ni pale ambapo hata kama na miaka 3 angali mdogo, hata miwili, unapokwenda kuswali mtie karibu yako aswali, anaenda anafuatilia yale ambayo unayafanya leo. Ile ni practice. Mwisho na mwisho utakutana mtoto anakuwa na istikama ya swala. Saa ya swala ikifika, yeye mwenyewe anakumbusha, mami, nimesikia adhana, twende kuswali. Sababu gani? Imekuwa kama mazoea, na ikiwa mazoea kwake, bi maana mkubwa hata kusumbua, maana anajua ni kitu ambacho amekitoa utotoni. Pia chumba cha wazazi, mtoto lazima ajifunze kupisha hodi, sio kuingia bila hodi. Na hichi kitu wanawake wengi wamefeli sana kufunza watoto. Mtoto anaingia, baba yake yuko chumbani, mama yake anaingia kama mwenye anaingia sebuleni. Hicho ni kitu kibaya sana. Lazima umfunze mtoto kupisha hodi, na lazima ajue papa na mama wakiwa hapa chumbani sistahili kuingia isipokuwa kwa dharura kubwa. Mtoto anakiweka kichwani, inakuwa ni malezi bora sana ambao unampa mtoto. Kwa hiyo tuwafunze mipaka yao.
Pia na wakati wa kula, mfunze mtoto kuhusu ya kula Kiislamu. Sio mtoto anakula na mwaga chakula sehemu zote. Wengine watoto kule wana njaa, hawawezi wanatamani wapate kile ambacho alikipata. Mfunze kama kumwaga chakula ni miongoni mwa madhambi Mungu anachukia, ili akumbuke kwamba kuna wengine ambao hawana. Yaani hayo ni malezi yako wewe mama kumpa mtoto. Mfunze sana hilo. Utakapomfunza utaona anaanza kula vizuri, akiziwia, anaogopa kwamba ili nikilifanya labda litamkera Mwenyezi Mungu, labda mtamkera mzazi wangu. Kuna watoto wengine wanakula vibaya, unakutana anakula na uchafu, anakula na makamasi, mdomo wote ameuchafua. La, mfunze kama chakula ni heshima, ni adabu. Kwanza anapokula asizungumzi, pili chakula kiwa mdomoni asifungue mdomo wake, bali anatafuna kwa ustaarabu, na atachukulia hivyo hivyo. Sababu gani? Wewe ndio umemfunza kama mzazi wake. Na pia unapochangia naye muoneshe mfano mzuri wa kula Kiislamu, itakuwa ni bora sana kwako mama mzazi kumlea mtoto wako kimaadili. Haraka sana tunaenda kwenye jambo letu la pili kabisa katika education ya watoto. Tunaenda kwenye jambo linaloitwa education, elimu. Dada yangu nakuhusia, ama mama ambaye una watoto, elimu ni kitu bora sana kwa mtoto. Mtoto kama hana elimu anakuwa ni mjinga, na atakapokuwa mjinga atafanya mambo mengi mabaya yasiyokuwa na msingi. Na elimu tunazozizungumzia ni elimu aina mbili, aina tatu. Kwanza kuna elimu ya dini yake, pili kuna elimu ya kizungu, tatu kuna elimu ya kidunia. Tunazitafsiri kwa haraka haraka ili uweze kuelewa ni elimu za aina gani. Tukizungumzia elimu ya imani ni kule mtoto unaanza kumfunza Qur'an. Mtoto unaanza kumfunza kusema tauhidi, la ilaha illa Allah, unamtafsiria maana yake, Muhammad Rasulullah, anajua mtume ndiye mtume wake, ndiye mtume wa Waislamu. Yani ile tauhidi inakuwa mdomoni mwake, anakuwa anairejea. Haitakuwa sifa nzuri huko na wageni usikie mtoto anakuja anasema semeni la ilaha illa Allah. Mama mzazi, utajisikia ufahari ukiwa utamlea mtoto wako katika malezi ya dini. Hebu nitoe mfano mdogo. Unaonaje uko na wageni wako wa heshima, mtoto wako anakuja anaanza kusoma Suratul Fatiha, anasoma alhamdu hali ya kuwa ni mdogo, mara unasikia anasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Unasikia ni ufahari mkubwa sana kwa mzazi. Ni sifa iliyopendeza kuona mtoto wako anatoa aya ama kaulu rahmani mbele ya wageni wako. Lakini si kama wengine watoto anakuja tu kwa wageni anaovamia, nipe hela ya pipi, anaanza kugombana na wageni. Mara saa zingine anakuja anaanza kuwachezea miziki ya kidunia, inakuwa haipendezi katika malezi, haipendezi kabisa. Au unampa mgeni soda, mtoto anaikaa hapo karibu mpaka wampe hiyo soda, anamnyima mpaka hata mgeni raha. Mfunze mtoto wako pakiwa wageni kwanza asionekane barazani mpaka anapoitwa, itakuwa ni bora sana. Akiitwa anatoa salamu, anasema maneno machache ambayo utakuwa unamfunza, afu unamwambia uende kucheza na wenzako. Sio mtoto anakuja mwageni mpaka na wanyima raha. Sababu gani? Haukumpa education. Hiyo ni education ya dini yake. Pia na wakati wa kuswali mnaswali naye. Akifikisha miaka 7 kabisa, mfunze jinsi ya kuhifadhi Qur'an, itakuwa ni bora sana, maana akiwa na elimu yake ya dini itamsaidia. Tukienda katika elimu ya kizungu, hiyo ni lazima, kwa sababu mtoto hatajua hata hesabu. Unaweza hata kumtuma dukani, kama hakusoma itakuwa shida hata kujua pesa ngapi watamrudishia. Kwa hiyo pia na kimaisha, maana Mwenyezi Mungu ameturuhusu kutafuta katika dunia. So lazima atafute katika maisha yake, ajitafutie, na kujitafutia ni kule kumwelimisha. Huenda kesho akasoma akawa dokta mkubwa akasaidia Waislamu, huenda akawa minister fulani akasaidia nchi. So ni vizuri sana kumpa education zote mbili, ya kizungu pia na ya dini. Alafu nikisema kidunia ni kule kuheshimu majirani. Akiona watu majirani zake anawatolea salamu, akiona kibibi kizee kina ndoo ya maji kimeshindwa, anakumbuka mama kanifunza niishi na watu vizuri, acha nimsaidie. Anatia sakoshi lake chini au begi lake mgongoni, anachukua kibido cha maji anamsaidia bibi kizee. Unakutana mtoto umempa malezi mema ya kusaidia watu, ya kuheshimu watu barabarani na kuwatolea salamu wale Waislamu. Inakuwa ni elimu nzuri sana, utakuwa umemfunza. Tukienda kwenye jambo la mwisho, protection, jinsi ya kuwalinda watoto wetu. Tunawalindaje mtoto? Haswa nikigusia sana sana mtoto wa kike. Mtoto wa kike, mama yangu, dada yangu, jitahidi sana Akiwa na mahitaji yote mpe. Wazazi wengi tumefeli katika kule kujibania, ubakhili, kumnyima mtoto wa kike kile anachokihitaji. Anakuambia mama, nahitaji mafuta, humpi. Mengi sana mnajua wenyewe wanawake kama yanakuwa ni mahitaji kwa mtoto wa kike. Unapomnyima, kesho atatamani na yeye apendeze kama wenzake, atatamani ajipake mafuta kama wenzake, anaweza kwenda kwenye njia ambayo haifai. Kumbe basi ukijitahidi kile ambacho unajinunulia wewe kwa kupendeza kama mafuta na sabuni nzuri, pia mtoto wako wa kike mpe. Afu jitahidi mwisho wa mwezi unampa hata pesa kidogo ya kumsaidia. Anakuwa hana ile pupa, hana ile kusema acha nende nikatafute mwanaume fulani labda anipe, nikipendana na huyo atanipa. La, sababu anajua wazazi wake wamemtimizia haki zake, aidha wamemtimizia mahitaji yake. Kwa hiyo mtoto wa kike ni mtoto wa kuangalia sana kuliko hata wa kiume, sababu na pia kumlinda ni kule kumwangalia masaa. Ametoka shule lazima awe nyumbani. Magharibi hakuna kutoka nyumbani, analitia kichwani kama usiku hakuna kutembea, labda niwe na kaka yangu, labda niwe na wazazi wangu. Litakusaidia sana katika protection ya mtoto wa kike. Aidha ni mtoto wa kiume, sana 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 muhimize sana kusoma dini yake. Muhimize kusoma dini yake ili mpe imani, na imani itamfanya asiende katika maovu mengi. Pia na elimu yake ya kizungu itamsaidia sana katika kuwa jasiri na kutafuta kazi na kuwa mtoto mwema ambaye huenda kesho akasaidia wazazi wake. Alafu na katika mtoto wa kike ni moja nimesahau, ni kwamba jitahidi kuwa rafiki yake. Wazazi wengi mnakuwa mnashindwa kuongea na watoto. Alafu mnaposhindwa kuongea na watoto mnaleta madhara makubwa. Anakosa kumshauri, anakosa muombe nani ushauri, anaenda kuongea mambo yake nje na inakuwa ni aibu, au anafanya mambo asiyowezekana sababu hana ule ushauri. Lakini ukiwa rafiki yake, kitu kitakachomsibu mtu wa kwanza kuambia ni wewe mama yake, na utapata njia gani mshauri. Kwa hiyo tuwe marafiki na watoto wetu, tusiwaachi hovyo, itakuwa ni bora tena bora sana. Kwa hiyo kwa kuprotect watoto ni hayo niliwaambia ndugu zanguni. Jambo la mwisho kabisa kwa kumalizia, hii ni zawadi kwa wazazi wote. Ikiwa mtalisikia hili mkalifanyia kazi, itakuwa ni bora kwenu. Kuna ile inafika mke na mume mnagombana, ni vibaya sana tena sana kugombana mbele ya watoto. Ikiwa ni mtoto wa kike, mtamtraumatize, mtampa stress, ataona kama kuolewa ni kitu ambacho hakifai duniani. Kwa nini mama yangu ateseka? Kwa nini kapigwa? Ikiwa ni mtoto wa kiume, ataona kama baba yake kamuonea mama yake, na itajenga chuki baina ya wazazi na mtoto. Inakuwa ni jambo ambalo halipendezi kabisa kupigana ama kutukanana mbele ya watoto, sababu mtakuwa mmewapa education gani? Mtakuwa mmewapa education ya kuonesha kwamba mtu anapokosea lazima umfanyie hivi, hata akiwa ni mke wako ama mume wako. Kwa hiyo tujiepushe sana tunapokuwa na matatizo na waume zetu, tujifungie chumbani tuyamalize. Watoto wanakuwa wako nje kabisa. Hata moyo ukikuuma kiasi gani, jaribu subiri watoto wameenda shule ama hawako, ama uko chumbani na mume wako, uyamalize hao ambayo yanakuwa ni kama magomvi. Lakini kugombana mbele ya watoto kila mara, kuna mzazi mmoja baina ya wazazi wawili atachukiliwa na watoto, na hicho kitu kitakuwa sio kizuri kabisa, na wengi wanapata traumatize, wanakuwa na stress, yani future yao ama future inakuwa sio nzuri, sababu ya kuona matatizo ya wazazi wao wawili ambayo yanatokea usiku na mchana. Sasa ni vizuri sana ukitaka kuprotect mtoto wako kabisa, jilinde na hayo mambo. Ni hayo tu katika kipindi chetu Mwangaza kwa siku ya leo, ni malezi ya watoto. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like and comment. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.